Matayarisho kwa ajili ya sherehe hizo za uapishwaji zitakazofanyika katika uwanja wa michezo wa Amani mjini Zanzibar yamekamilika rasmi, ambapo vikosi vya ulinzi na usalama vya SMT na SMZ vimeshajiandaa kwa kuzipamba sherehe hizo. Mwenyekiti wa kamati ya sherehe na maadhimisho ya kitaifa ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, akiwa pamoja na makamanda wa vikosi hivyo na baadhi ya watendaji wakuu wa serikali, alipata wasaa wa kuangalia mazoezi ya mwisho ya wapiganaji hao. Sherehe hizo zitapambwa na vikosi vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, polisi, kikosi cha kuzuia magendo KMKM, mafunzo, Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, Volunteer KVZ na kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Baadaye wajumbe wa kamati ya sherehe na maadhimisho ya kitaifa walipata fursa ya kukutana ili kukamilisha changamoto zilizojitokeza kwenye matayarisho ya sherehe hizo hapo katika uwanja wa watu mashuhuri VIP wa uwanja wa Amani mjini Zanzibar. Asilimia kubwa ya wajumbe hao wameonyesha kuridhika kwao na hatua iliyofikiwa ya maandalizi hayo, wakitarajia mafanikio makubwa ya sherehe hizo katika historia ya chaguzi za vyama vingi hapa Zanzibar. Akizungumza na vyombo vya habari nje ya uwanja wa michezo wa Amani baada ya kukamilika kwa maandalizi ya sherehe hizo, mwenyekiti wa kamati ya sherehe na maadhimisho ya kitaifa Balozi Seif Ali Iddi aliwahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye sherehe hizo. Aliwaasa wananchi wote kuelewa kwamba uchaguzi umekwisha na lililobakia kwa wakati huu ni kuhakikisha kila mwananchi anaelekeza nguvu zake katika ujenzi wa taifa.
Uchaguzi umekwisha, baada ya uchaguzi kuna maisha. Wasifikiri basi uchaguzi umekwisha basi hakuna kitu kingine. Sasa hivi kazi tuliokuwa nayo sasa hivi ni kufanya kazi kwa bidii kuletea nchi yetu maendeleo. Ndio tunachokijua, tunachokitaka kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Nikiripoti kutoka uwanja wa michezo wa Amani mjini Zanzibar, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.